بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثيل له ولا ضد له ولا ند له. أنزل على قلب عبده وحبيبه محمد قرآنا عربيا، من تمسك بهديه فاز فوزا عظيما. فلقد قال ربنا في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika khutba yangu ya Ijumaa ya leo nitazungumza umuhimu na nafasi ya wazazi wawili katika Qur'ani, bal nafasi ya wazazi wawili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya niliyoitanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, amehukumu Mola wako na ameamrisha Mola wako usiabudu kitu chochote katika ulimwengu aliyokuweka. Katika ulimwengu unaoishi, vyote vilivyomo katika ulimwengu na vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna chochote ambacho kina haki ya kuabudiwa isipokuwa ni amri ya Mola wako, asiabudiwe yoyote wala chochote isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hii levo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukufunza kwamba unapoishi katika maisha ya kiulimwengu, la ibadata illa lillah, hakuna ibada isipokuwa ni ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ambaye mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi jambo la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, Mwenyezi Mungu akaamrisha akasema, wabil walidaini ihsanan. Sasa ni nafasi ya kuwatendea wema wazazi wawili. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza mambo mawili. Kwanza, asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Namba 2, utakapokuwa wewe ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha, amri yake ya pili baada ya kuabudiwa yeye peke yake ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Kwa hiyo kuwafanyia wema katika aya hii, kuwafanyia wema wazazi wawili kumeambatanishwa na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana al-insan, mwanadamu, baada ya kuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amri nyingine anayotakiwa kukamatana nayo sawa sawa ni kuwatendea wema wazazi wawili. Na hapa utaona kuwafanyia wema wazazi wawili sio kwa ile tafsiri ya Kiswahili, kwa sababu tafsiri ya Kiswahili al-ihsanu, wema, maana yake ni swala la maamuzi, ni khayarun shakhsia, ni mtu tu anaamua ye mwenyewe kwamba nifanye au nisifanye. Huo ni wema kwa maana ya Kiswahili.
Lakini wema kwa maana ya amri ya Mwenyezi Mungu ni wajibu, yani katika mambo ambayo kama ilivyo ni wajibu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ni wajibu vile vile kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu, Ibn Abbas sahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anajaribu kutufahamisha kwamba nini maana ya wema, alitoa mfano wa kimaisha ya kawaida ili uone maana na uzito wa wema kwa wazazi wawili ni nini. Ibn Abbas ana maneno yake mazuri, anasema la tanfudh thawbaka fayusibahumul ghubar. Anasema la tanfudh thawbak, yani ukiwa we pale nyumbani umeenda kwenye kabati la nguo zako safi, kabati lile la nguo zako safi, nguo zako ni safi, ukaenda ukachomoa nguo unayotaka kuivaa, kisha ukawa mbele ya wazazi wako, ile nguo yako safi ya kabatini. Ibn Abbas anasema maana ya wema kwa wazazi wawili, ile nguo yako safi uliyotoa kabatini usiikung'ute mbele yao wakapatwa na lile vumbi. Sikwambii nguo chafu, sikwambii umetoka wapi, umetoka barabarani na nguo yako inanuka jasho. Ibn Abbas anasema uzito wa wema ni sawasawa na wewe kutoa nguo yako ya kabatini, kisha uwezi kuivaa ile nguo pamoja na ilikuwa kabatini imehifadhiwa sehemu safi, watakiwa usikung'ute ile nguo yako, kisha tu kajivumbi kakawaingia wale wazazi wawili, utakuwa umewakosea sana, hukuwafanyia wema. Yaani hukuona pa kwenda kukung'uta, na kwamba Ibn Abbas anasema hukuona pa kwenda kukung'uta nguo yako safi isipokuwa mbele ya wazazi wako, mpaka wapate ile harufu ya ile nguo yako, mpaka wapate kale kajivumbi ka nguo yako kukaa kabatini, huku watendea nini wema. Ibn Abbas anasema la tanfudh thawbaka fayusibahuma alghubaru, basi usikung'ute nguo yako mbele yao wakapatwa na nini? Wakapatwa na vumbi. Bal Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na katika aya nyingine iliyoendelea, katika aya nyingi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kuwatendea wema wazazi wawili, tukiitizama tu katika aya hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliendelea kusema imma yabulughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Mtu anaweza asiwe mwema kwa mzazi wake. Wakati mwingine mzazi akiwa mchangamfu, umri upo uko sawa sawa, bado hajachoka, pale kijana anakuwa na wasiwasi kwamba nisipomtendea mzazi wema anaweza akaniibukia kazini, kwa hiyo bora nitende wema tu, kwa sababu anaweza akaniibukia kazini. Lakini wakati mwingine yule mzazi pia anaweza kupigia simu akaongea maneno mabaya. Kwa nini? Kwa sababu tayari bado ana ile nguvu, ana power, anaweza akazungumza chochote. Sasa Mwenyezi Mungu akazungumza stage ambayo yule mzazi hawezi kuzungumza tena. Sasa amekuachia wewe, hawezi kukupigia simu tena, hawezi kuhangaika na wewe tena akakutafuta akakuebukia kazini, hawezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema imma yabulughanna indaka alkibara, imma mmoja wao, ahaduhuma, mmoja wao afikie umri ni mkubwa kuliko mwingine. Kama baba ikafikia tayari amezeeka, lakini mama bado, au mama amezeeka lakini baba bado. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ikifikia mmojawapo umri umeenda stage, kawa ni mkubwa kuliko mwingine, au kilahuma, au wote wawili wamezeeka, baba kazeeka, mama kazeeka, wote wawili, fala taqul lahuma uff, usithubutu kuwaambia hata neno a, usithubutu kuwaambia hata neno a. Ile neno a usithubutu kuambia. Wangapi katika sisi leo mzazi anaumwa maskini au anaita fulani, kashaanza bwana, shachoka mimi, Kashaita, yani kashaanza kama mwindi bwana. Sasa tuhesabu hayo maneno, haya maneno hujaambiwa kashaanza, bado halijahesabiwa, bado hujajua ukubwa wake. Hiyo kashaanza, yani cha kwanza ulichokataza ni lile neno kusema ah, ilo neno kusema ah, umefanyaje? Umekatazwa hilo neno. Na ndio maana tunaambiwa maana yake hilo neno uffin huwa sautun yadullu ala tadajjuri falabdu ma'murun bi an yasta'mila ma'ahuma lina alkhuluqi hatta la yaqula lahuma idha adjarahu shay'un minhuma kalima uffin. Yani unatakiwa, maana yake tunaambiwa ni sauti ambayo inaonyesha kuchukiza. Usiwe na hali hiyo, bali unatakiwa uwe na wao na muamala wa tabia njema kiasi cha kwamba neno kama hilo lisikutoke. Wala tanaharuhuma. Qur'ani ikaendelea ikasema wala tanaharuhuma, ay wala tanahahuma an shay'in ahabbahu la ma'asiyata lillahi fihi, usiwazuie, usiwafokee kwa jambo ambalo wao wenyewe wamelipenda jambo hilo kulifanya, wamependa jambo hilo kwa sababu ya umri wao. Usiwafanyie vibaya, usiwakataze ikiwa jambo hilo halina kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake imetokea labda mathalan hawa wazee wawili umewakuta wameamua wenyewe kushindana, wanasoma Qur'ani, wanashindana zao, wanasoma Qur'ani, kisha wao katoka, acheni makelele bwana, watu saizi wamelala jamani, nyie mnaanza jamani, si mlale, ni jambo zuri kweli, watu wamelala, lakini kwani kelele zao katika chumba chao zinakuathiri vipi wewe? Wao wamependa kushindana, mtu na mkewe kwenye uzee, hawana jingine la kufanya, wameona tukosoane, tushindane kuisoma Qur'ani. Sasa Qur'ani nakwambia usiwazuie katika kitu ambacho wanakipenda, maadamu kitu kile, iwapo kitu kile hakina ndani yake kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine chakula, si niliwaambia nyie msimwambie mdada apike makande? Si niliwaambia nyie kila siku makande? Wenyewe walipenda siku hiyo, akaamua akamwambia mdada, bwana leo tutataka tule makande. Basi mdada akabandika makande. Wewe ukaja, nilikukataza mimi makande, mimi sitaki makande. Hayana madhara yoyote na wao, wala hayana kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Qur'ani inasema usiwakataze kitu ambacho maadamu hakina maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume chake, waqul lahuma qawlan layyinan latifa ahsana ma tajidu kama yaqtadhihi husnul adabi, bali waambie maneno mazuri, yale maneno ya kuvutia kama ambavyo tabia njema inavyotutaka. Lakini Qur'ani ikaendelea kusema wakhfidh lahuma janaha dhullin minar rahma, lakini vile vile muwakunjulie mbawa za huruma. Manake ni stage ambayo inatakiwa ukiwatizama wale wazazi wako uwatazame sasa kwa huruma. Qur'ani ya kutaka wakhfidh lahuma janaha dhullin minar rahma, wakunjulie mbawa za huruma, wahurumie. Ni muda wa wewe sasa kuwatizama kwa mahaba, ni muda wa wewe kuwatizama kwa huruma. Tena Mwenyezi Mungu anasema waqur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na uwe una tabia ya kuwaombea wakati huo washafika uzee, rabbi irhamhuma, ewe Mwenyezi Mungu wahurumie, kama rabbayani saghira, kama walivyonihurumia mimi nilipokuwa mdogo. Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuamrisha kwa hakika kuwatendea wema wazazi wawili ni wajibu na sio sunna, ni wajib kama ilivyokuwa wajibu wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Nabii Allah, Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ayyul a'mali aqrabu ila aljanna, ni mambo gani lau mtu akiyafanya humweka karibu zaidi na pepo? Mambo gani lau mtu, sahaba Bwana Mtume amuuliza nani? Mtume, kwamba ni mambo gani lau mtu akiya practice mambo yale akayafanya yanamsogeza zaidi karibu na pepo, anakuwa yuko karibu na pepo zaidi. Mambo gani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu yule sahaba akamwambia, as-salatu ala mawaqitiha, ni kuswali on time. Kuswali, jambo la kwanza ambalo la kuweka karibu na pepo zaidi ni kuswali on time, kuswali katika muda sahihi. Muda wa swala umefika ukaswali muda ule. Ehe, sahaba yule akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa madha ya nabii Allah, akamwambia na kitu gani kingine kinachoweza kumweka mtu karibu na pepo zaidi? Kitu gani kingine? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamjibu sahaba yule akamwambia, qala, akasema birrul walidaini, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Kuwatendea wema wazazi wawili katika mambo ambayo humfanya mtu akawa karibu zaidi na pepo. Lakini qultu, yule sahaba Bwana Mtume akasema, wa madha ya nabii Allah, na ni kitu gani kingine ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, akasema aljihadu fi sabilillah, kupigania, kuingia katika vita ukaipigania dini ya Mwenyezi Mungu, ukapigania njia ya Mwenyezi Mungu. Hili ni katika jambo ambalo linakuweka karibu zaidi na pepo. Kwa hiyo mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza linalokuweka karibu zaidi na pepo ni kuswali ndani ya wakati. Lakini jambo la pili ni kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini namba tatu ni aljihadu fi sabilillah, ni kule kuipigania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mmoja wa masahaba alikuwa aona kwamba hii kuwafanyia wema wazazi wawili, kwa nini kusije nyuma ya nini ya aljihad? Kwa nini kusije nyuma ya kupigana vita? Kwa nini birrul walidain iwe imetangulia kabla ya jihadi? Kwa nini baada ya sala isije jihadi? Kwa nini baada ya sala ije moja kwa moja? Sahaba anamwambia Bwana Mtume, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nataka kuingia jihadi, nataka kuingia kwenda kupigana vita katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunusuru kilma cha Mwenyezi Mungu la ilaha illa Allah, lakini nimeona siwezi kuingia mpaka nipate ushauri wako. Basi nishauri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, je, una mama ala qaid alhayati? Mama yako yuko hai? Yule sahaba akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naam. Akamwambia ndiyo, nina mama yuko hai. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, alaika antalzima qadamaha, akamwambia ni juu yako wewe kukamatana na nyayo yake. Fa innaha aljanna, hakika pepo ukitaka kirahisi iko chini ya nyayo ya mama yako. Ndio pale kuna hadithi tosomewa mashuhuri sana, hadithi hiyo tunaambiwa aljannatu tahta aqdam ummahati, kwamba pepo ipo chini ya nyayo za kina nani? Za kina mama. Ni huyu sahaba alienda akamuuliza Bwana Mtume, mimi nataka kuingia jihadi, naenda jihadi. Kisha Bwana Mtume akamwambia na kushauri jambo la kwanza, kabla ya wewe kuifikia hiyo jihadi, je, una mzazi ambaye yuko hai? Mama yako yupo hai? Akasema ndiyo, mama yangu yuko hai. Akamwambia nenda kakamatane na nyayo yake, fa innaha aljanna, pepo iko pale. Uzito wa nani? Uzito wa kuwatendea wema wazazi wawili. Lakini ndugu zangu, birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili ni sababu ya mtu kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipo pale palipo na radhi za wazazi wawili. Ukikosa radhi za wazazi wawili, umekosa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unataka Mwenyezi Mungu awe radhi na wewe, wazazi wako kuwa radhi na wewe.
Wazee wako watakapokuwa na radhi na wewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana radhi na wewe. Hayo sio mazungumzo yangu. Aya niliyokutangulizieni nilikwambia, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amesema, ameifatanisha ibada yake pamoja na kuwatendea wema wazazi wawili. Hapa tunaambiwa kwamba radhi za Mwenyezi Mungu zipo na radhi za nani? Za wazazi wawili. Ukitaka kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi pata radhi za wazazi wawili. Nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mafunzo anatufunza sisi Waislamu, anasema ridha Allah, radhi za Mwenyezi Mungu fi ridhail walid, zinapatikana katika radhi ya nani? Ya mzazi. Wasakhatullah, lakini na hasira ya Mwenyezi Mungu na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu fi sakhatil walid, kwa ni ile hasira atakayokuwa nayo mzazi. Kwa hiyo radhi za Mwenyezi Mungu utazipataje? Kwa kupata radhi za nani? Za wazazi wako. Lakini hasira ya Mwenyezi Mungu ni nyepesi we kuipata ikiwa wazazi wako wana hasira na wewe. Kwa hiyo katika vitu vya kuepuka katika ulimwengu wa dunia ni kuepuka mzazi kukuchukia na kuwa na hasira na wewe, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pia ana hasira na wewe. Katika mambo ambayo ni ya kuwakimbilia mno ni kukimbilia kupata radhi za wazazi wawili, kwani utakapokuwa na radhi za wazazi wawili umepata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo umuhimu na uzito wa kuwatendea wema wazazi wawili, utaona kwamba radhi za Mwenyezi Mungu hupatikana kwa zile radhi za wazazi wawili, lakini na hasira ya Mwenyezi Mungu pia hupatikana haraka zaidi pale wazazi wawili wanapokuwa na hasira na wewe. Lakini vile vile birrul walidaini, kuwatendea wema wazazi wawili ni njia vile vile ya kumpa mtu umri mrefu na kutanua wigo wa riziki yake. Wewe using'ang'ane tu kusema Mwenyezi Mungu nipe umri mrefu. Using'ang'ane tu kuomba umri mrefu, wala using'ang'ane tu kuomba riziki pana, bali kuna vitu kuvifanya Mwenyezi Mungu anakupa umri mrefu. Kuna vitu ukivifanya Mwenyezi Mungu anakupa riziki pana. Miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya unapewa umri mrefu, na miongoni mwa mambo ambayo ukiyafanya Mwenyezi Mungu anakukunjulia riziki ni birrul walidaini, ni kuwatendea wema wazazi wawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufunza katika maneno mazuri, asema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule ambaye anayetaka riziki yake Mwenyezi Mungu aikunjue, isibaki tu ukisema Allahumma innahu laysa li ilmun bimawdi'i rizqi. Usibaki Mwenyezi Mungu mimi sijui riziki yangu inapatikanaje, ni sehemu gani? Bali katika mambo ambayo yanakunjua riziki ni kuwatendea wema wazazi wawili. Ndugu zangu, wema tuliozungumza, kuwatendea wema, wengi katika sisi tutawaza ni kuwatendea wema wazazi wawili ikiwa ala qaidi alhayat, ikiwa wamo hai. Lakini je, yawezekana kumfanyia mzazi wema lau ikiwa mzazi yule amefariki? Kumfanyia wema akiwa hai, unapozungumza kufanya wema akiwa hai ni jambo lipo. Je, yawezekana mtu akamfanyia wema mzazi wake ikiwa mzazi wake tayari ameshakwenda mbele ya haki? Mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye anaitwa Saad bin Ubada, sahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Saad tufiyat ummuhu wa huwa ghaibun anha, alikufa mama yake lakini yeye alikuwa hayupo. Lau mathalan we uko nje ya nchi kisha ukapata taarifa kwamba mzee wako kafariki. Sasa mama yake alifariki, yeye hayupo. Alipofariki mama yake yeye hayupo, lakini yeye yuko na Mtume. Sasa alimwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inna ummi tufiyat, hakika mama yangu amefariki, wa ana ghaibun anha, na wewe wajua mi yeye yuko huko na mimi niko hapa, lakini mama yangu amefariki.
Bwana Mtume akamuuliza Bwana Mtume, je, kinaweza kumnufaisha kitu chochote lau mathalan mimi nikamtolea sadaka ile thawabu ile ikamwendea mama yangu? Mi niko hapa, kafariki kule, jamaa wataka kumzika na jamaa wamzika, lakini nataka kumtendea wema. Anamtendea wema wakati gani? Yani anamtendea wema mama yake amekata roho. Masahaba ilikuwa akiwatendea wema wazazi wao, ni katika tabia yao, ni katika maisha yao. Sasa lamkuta anataka kumtendea wema mzazi wake, lakini huyo mzazi wake tayari amekufa, na wakati amekufa ni muda huo huo. Sasa anamuuliza Bwana Mtume, je, kitamnufaisha chochote lau nitatoa sadaka ikawa ni mimi kumfanyia wema, sadaka hii thawabu zikamwendea yeye? Pana chochote chaweza kupatikana? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala na'am. Bwana Mtume akasema ndiyo. Akasema mimi bwana nakushuhudishia Bwana Mtume jambo hiki, kuna kitu alikuwa anamiliki. Anasema kitu hichi mimi ninachokimiliki nimekitoa sadaka, lakini thawabu zimwendee mama yangu. Kwa hiyo kwamba yawezekana mzazi wako ukamtendea wema hata kama ametangulia mbele ya haki, ukakaa chini ukasoma Qur'ani juzuu 30. Ewe Mwenyezi Mungu, juzuu hizi 30 ninazozisoma, thawabu ya Qur'ani hii imwendee mama yangu, thawabu ya Qur'ani hii imwendee baba yangu. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi natoa sadaka hii ya kuwapelekea watoto yatima, lakini thawabu za sadaka hii ewe Mwenyezi Mungu zimwendee baba yangu, zimwendee mama yangu. Kwa hiyo inawezekana ule pia ni nini? Ni wema, bado wamtendea wema, japokuwa amefanyaje? Ametangulia mbele ya haki. Ni wangapi katika sisi ambao Waislamu tuna mafunzo haya, wazee wetu hatujawafanya mizoga? Kwa sababu Bwana Mtume, hata Bwana Mtume anasema katika maneno yake mazuri alikuwa akiwaambia masahaba zake, manzarani fi hayati walam yazurni fi mamati faqad jafani, atakayenizuru mimi wakati niko hai, akamtembelea Bwana Mtume nyumbani kwake akiwa hai, walam yazurni fi mamati, na wala hakunitembelea mimi baada ya kufa kwangu, maana yake hakuja kaburini kwangu baada ya kufa kwangu, faqad jafani, hakika amenifanya mimi ni mzoga. Bwana Mtume anawafundisha masahaba wasimfanye kuwa ni mzoga, kama walivyokuwa wakimtembelea akiwa hai na wazuru kaburi lake. Ni wangapi katika sisi wazazi wetu tumewafanyia, si sunna kutembelea makaburi, lakini ni wangapi katika sisi wazee wetu leo tumewafanyia mizoga? Mtu baba yake ataja azikwa mbali, akaa hapa hapa tu, baba yake kazikwa pale, lakini anashindwa tu kupiga hatua moja hatua mbili, akaenda kuzuru kaburi la baba yake, akaenda kuzuru kaburi la nani? La mama yake. Nini? Kamfanyia mzoga. Tayari kashamfanyia mzoga yule. Kama ambavyo nilivyokuwa na paka wangu akafa mbasi, kama ambavyo nilivyokuwa na mbwa wangu akafa mbasi, kama ambavyo nilivyokuwa na nguruwe wangu akafa mbasi, kama ambavyo nilikuwa na punda wangu akafa mbasi, kama vile mifugo aliyokuwa nayo ikafa ndo basi. Ilikatika pale alaka, yakavunjika mahusiano baina yake na mzee wake, kwa kuwa mzee wake kafa, na kwamba hakuna wema tena unaomfaa mzee wake akitangulia mbele ya haki. Kumbe kalla, Uislamu hauko hivyo. Waweza kumtendea wema mzee wako aliyetangulia mbele ya haki, bal alaqa matina maujuda thabita, bal mahusiano yako wewe uliokuwa hai na mahusiano ya mzee wako aliyotangulia mbele ya haki, mahusiano yako vile vile bado mbaba yako, haikatiki kuwa mbaba yako, bado ni baba yako. Bado ukifanya wema unafanyaje? Unaenda. Kwa hiyo ni muhimu sana, ndio maana Bwana Mtume alikuwa akimiza sana watu kuzuri makaburi, mpaka ikafikia stage kwamba mtu anaweza ikawa kaburi unaloenda kulitembelea sio la baba yako wala sio la mama yako wala sio la ndugu yako yote. Akasema zuruha fa innaha tudhakirukumul janna tudhakirukumul akhirah, tembeleeni makaburi, makaburi yatakukumbusheni akhera, makaburi yatakukumbusheni pepo. Makaburi mnapoyazuru. Fadlan an ummik, an qabri ummik, an qabri abik, mbali na kaburi lilikuwa ni la baba yako au kuwa la nani, kuwa la mama yako.
Makaburi tu ya kawaida ukitembelea unakumbuka akhera. Sikwambii ukivipi ukitembelea kaburi la nani? La baba yako ambaye alikulea, ukakumbuka malezi yake wakati unazuru kaburi lake, ukakumbuka maneno yake aliyokuwa akikwambia, ukakumbuka namna alivyokuongoza kuisoma Qur'ani, ukakumbuka namna alivyokupa maadili kwa kuzuru ile kaburi lake, ukakumbuka namna alivyokuwa mwema kwako mpaka leo ukawa ni kijana uliotengemaa. Kubwa zaidi, vitakukumbusha akhera zaidi, kwamba ikiwa mi baba yangu kanitendea yote haya mpaka leo niko hai na akafa, mimi ni nani nitaendelea kuishi? Mimi nina yapi? Na mtoto gani nilomlea ambaye anaweza akawa kama mimi tu kumkumbuka mzee wake? Kwa hiyo ndugu zangu, darasa yangu ya leo na hutuba yangu ya leo ilikuwa ni kutizamia wazazi wawili. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba.